Jambo la kwanza, ameishi hapa kwa muda mpaka leo Mwenyezi Mungu akamwitara, ametangulia mbele yetu. Wameomba kama kuna mtu ambaye kwamba ana tofauti na huyu mama, wamekosana, wametofautiana kimaneno, sasa hii leo ni marehemu. Kwa hivyo wamewaomba msamehe. Hilo jambo la kwanza. Wameomba mumsamehe. Azikwa kama na deni ilikuwa alipiwe ndio afanyeje? Azikwe. Jambo la tatu, kama naye wadaiwa, hapo wakudaiwa ndo kazi. Maana sote hatuwezi kuinua mikono tukasema mimi nadaiwa na huyu. Kama naye wadaiwa, wewe ukajieleza kwamba huyu marehemu amefariki, lakini huyu anidai. Kwa hivyo deni lake ile hapo. Kwa hivyo inshallah sote tuliokuja hapa tuomba kwa nia moja, ili Mungu tumsamehe yale ambayo kwamba tuliotofautiana kwa sababu ya mbele ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Wala tutina bala waghfir lana walaha rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tuko mbio sana jamani. Tuko mbio bana. Twendeni polepole jamani. Tuko mbio bana.
Sorry, sorry mzee. Iwe kuna mbere.
Takbir.
Chini ya maji
Takbir.
Awanzo gako.
Nabii Muhammad.
Ukana iziko chijesu.
Sikiza. Takbir. Allahu Akbar.
Gwenda jibirwa kale kesi nanga jibirwa ni hapa. Mbombe kwa na mazi tuko nyumbani.
Takbir.
Yani kwangu kidogo. Msikiti ndahitaji dawa ya panya. Msikiti zilafu azizi nahitaji dawa ya panya. Sangala gano sani gana pewa fira. Eh? We, na hapo chini.
Nabii Muhammad. Nabikum. Nabikum.
Jiteme chapokera.
Alaihi wasallam. Ningeomba wote tuliokuja katika mazishi kuliko kuzungumza maneno ambayo kwamba Wa Taala amesema kwamba mwanadamu ameumbwa na tone la manii, shaka katika ulimwengu amepitia katika njia ambayo kwamba ni nyembamba, njia ambayo kwamba ukiambiwa kama huyu ndugu yetu leo ambao kwamba ametangulia. Mwenyezi Mungu amesema minha khalaknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwanadamu tuliumba na mchanga, mwanadamu ameumbwa na mchanga huo ambao kwamba uliomwona akifa mwanadamu arejeshwa katika mchanga. Kuluna mataa hadha alwadi in kuntum watu wa tusijigambe kwamba katika ulimwengu umekuja. Mwenye shairi anasema ajibtu limtakabiri kana bil amsi nutfatan, nimeshangaa na mtu ambaye kwa mwanadamu ambaye ana kibri, juzi na jana ameumbwa na tone la manii, wa bigadhan jifa, na kesho anaitwa mzoga, kesho anaitwa marehemu. Lakini leo wajigamba kwamba katika ulimwengu ni mimi peke yangu. Kujigamba kwako leo utapelekwa mahali kama hapa ni mzoga. Kwa hiyo ni kwamba sisi katika ulimwengu huu tumekuja, ni kwamba sisi ni wapita njia. Huu katika ulimwengu huu vile alivyotangulia na sisi ndio njia. Tukizieleza adhabu za kaburini hapa, adhabu zake ni kubwa. Adhabu ya kwanza ni kwamba mwanadamu ikiwa amali zake hana, hii kaburi itaondoka, yaanza kumfinya mwanadamu. Ikiwa yeye wajiona leo ni bora, tukiondoka tu peke yake kaburi yaanza kurudi kwa nyembamba. Tuacheni giza kabisa uone hapo. Matendo yako peke yake ndio Mwenyezi Mungu akuletea nuru katika kaburi. Ya tatu wa mwanadamu, kuna nyoka ambaye kwamba atakuwa amekuja kuzunguka hapo. Nyoka amemzunguka mwanadamu kila wakati wa ibada ikifika, nyoka amemjia. Pengine alikuwa aswali, ikiwa sisi hatuna matendo, lakini anapokuwa na ibada ya mwanadamu ako nayo, nyoka akija, ile roho yamwambia nyoka, msubiri mwanzo wa swali. Ikifika alasiri akija tena ambia mwache mwanzo atekeleza ibada Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe hauna matendo yote katika ulimwengu ule na mbele ya Mwenyezi Mungu, nyoka atakuwa ya kuzunguka. Haya yote ni mateso ya ndani ya kaburi. Mwanadamu atakapofariki, matendo yake yote katika ulimwengu huu yatakuwa yameisha, mambo yake yote yameisha, ila min thalatha. Hawa ni kwamba ni mtu amesoma na akawa hawezi kuwasomesha. Ni saa ngapi mwenye kumkumbuka mtu mamake? Ni saa ngapi utamkumbuka mzazi wako? Subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anzia hapo kwenye kichwa. Kule mwisho. Al-Fatiha. Matanga hamna, kwamba pengine kuanzia leo basi kuna kuendelea ngoma mpaka siku 7, sio siku 10, hamna. Kwa hivyo matanga hatuna, lakini nawaambia hivi, leo ni Jumatano 3 ambayo ni Ijumaa Wawaomba kama hivi tulivyokuja, mwenye nafasi yake saa 10 nyote muhudhurie. Sawa? Asante inshallah.
Shukran. Jazakallah.
Kidogo.
Pale.